Bro, yani sema mimi sitaki kubrag sababu wasanii tunachukiana sana mpaka tunarogana na ni ukweli.
Wow.
Kwa hiyo mafanikio yangu wacha watu wanione nayo, unaona, wacha wanisikie, wacha wafanye kudhania, wacha lakini wacha nisibrag on anything. Namshukuru tu Mungu, riziki ananipa na naishi bro. Kwa sababu tukianza kuongea detail sana, kuna watu bro wengine wanaenda wanapiga magoti kwa mbuyu kabisa yani, hakikisha na kudestroy yani.
You are watching Van TV Media, your favorite channel. What's up guys, it's your boy Victor Jumba tukiwa ndani ya Van TV Media, the only favorite channel ambayo tunakupatia maudako, tunakupatia maombea kiasi, tunakupatia matukio tofauti ambayo yanaweza kutokea kwenye pwani na Kenya nzima. Kwa sasa nimeweza kupatana na msanii ambaye ni msanii tajika sana. Msanii anafanya kazi nzuri sana haya maeneo ya pwani kwenye pilika pilika tu kiasi hivi, kama unakumbuka ni sikukuu bado inaendelea na tumeweza kupatana naye mahali hapa tupige naye story kiasi, atuelezee je, maisha iko vipi hapa, kwa sababu wengi sana wanasema pwani imekuwa ni shamba gumu sana kwa upande wa entertainment. Taka tujue kauli yake iko vipi. Vipi brother?
Poa sana. Nashukuru. Vipi ukoje?
Niko fiti sana.
Msafi kabisa.
Nimeweza kuona umeweza kufika hapa at least kujivinjari kiasi huku.
Ndio, unajua leo ni siku ya Eid na nikaona tu je nitulie kiasi, kutuliza hata pressure nini nini. Bwana.
Kabla tujaenda mbali sana, wana Van TV wanaweza kuwa labda wanajiuliza, labda kuna wenye labda wamekutizama kwa mara ya kwanza hapa kwenye Van TV Media, wanataka wajue, je, the CEO mwenyewe ameweza kupatana na nani?
Amepatana na Hurricane, kimbunga cha pwani.
Hurricane.
Bwana.
Aka pale tu kiasi tu.
Najua kidogo nimekuwa na tonsils na nini.
Oh, pole pole.
Lakini kuna ngoma mpya inaenda hivi. I like the way you wind up delicious, vile unavyopandia delicious. I like the way you wind up delicious, delicious, delicious. Naona kiasi tu kwa sababu pia sauti zimenyongwa nyongwa nini na nini.
Kwa kweli manze tuwie radhi, manze tuwie radhi.
Yes.
Ameweza kujielezea kuwa ni kawaida tu binadamu mpaka tupitie machangamoto mingi kabisa, lakini tunakuombea buheri wa afya uweze kupata nafuu ndo uweze kurudi kwenye studio ufanye maneno yale yale.
Asante. Asante sana.
So P Day, tumeweza kukupata, ni siku ya kwanza mimi kuweza kupatana na wewe.
Asante sana. Ndio.
Labda unaweza tuelezea tu safari yako ilikuwaje manze mpaka ukaweza kujiingiza kwenye hii sanaa, kwenye hii industry ya ubunifu wa kuimba?
Safari yangu ya mziki imeanzia nyumbani ambapo kwetu babangu unajua ni pastor.
Aha.
So church huwa kuna vyombo vya mziki nini na nini, na hivyo ndo nilijipata mimi kama nimeingia kwa mziki na nimejua mziki.
Kabisa.
Alafu baadaye ndo nikaamua kuanza kurekod sasa na kusukuma kazi, na hiyo ndo imenifanya mpaka nimefika hapa nilipo.
Kweli kweli.
Yeah, so imekuwa safari nzuri, siwezi sema ni ngumu, siwezi sema ni mbaya, maanake kila kitu ambacho nimepitia nimejifunza. Kwa hivyo imekuwa safari nzuri mpaka sasa hivi naendelea kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Umejifunza. Amin, amin, amin. Ameweza kutuelezea pale babake pastor. P Day.
Yeah.
Babako ni pastor.
Yeah.
Nyimbo mingi alikuwa pastor.
Alikuwa kwa sababu alishapasa we.
Na, oh, pole pole. Wewe ukajiingiza labda kwa hizi nyimbo, mzazi before aweze kupumzika, alikuelezea vipi? Ama pia wazazi wote kijumla kwa kuweza kujiingiza labda kwenye sanaa, waliichukulia vipi?
Yeye alikufa kama tayari bado sijajiingiza kwa, manake alikufa hapo ma 209 hapo ambapo nilikuwa sijaingia rasmi kwa mziki.
Aha.
Lakini mamangu pia ambaye ni mzazi wa pili amekuwa akigombana na mimi sana, lakini pengine alikuwa anakosa kuelewa kwamba kufanya mziki wa secular haimaanishi kwamba mahusiano yako na Mungu ni mabaya.
Aha. Kweli kweli.
Sema ni aina tu ya kutafuta kazi ya lishe, sababu ni vijana wengi tunaona wanapiga mahotelini, wanapiga bendi za kidunia huko, lakini Jumapili wako kanisani.
Kweli.
Yaani ile wanaitreat kama kazi tu ya kutengeneza, kutafuta riski. Lakini mahusiano na Mungu yanakuwa pale pale, na tunakuwa tunamuomba Mungu kwa bidii na kumjua sana na kuacha vitu ambazo ni mbaya, ili kwamba mwisho wa siku tumridhishe Mungu.
Kweli.
So mbali na mziki, mahusiano na Mungu ni tofauti mbali na mziki. Yes, yes.
Uko kwenye tuseme county 001, na tumeweza kuona county 001, mziki mko na vipaji kabisa. Labda mashabiki wako hapa county 001 waliweza kuchukulia vipi before uweze kuongeza wale mashabiki wenye wako outside county 001?
Kwanza ni mapokezi yalikuwa mazuri hapa. Ndio maana nikawa na uwezo wa kuwa sasa nipokee mafans wengine wengine na wengine. Wakati nimepigiwa simu kwenda perform kwa shughuli ya Mashujaa Day ya last year pale Nairobi Uhuru Gardens mbele ya rais na mawaziri. Hiyo ndo ilinipa signal kwamba nimeongeza mafans sasa, mbali na Mombasa na mafans Nairobi, na mafans wangu ni watu wa maana wenye wanaweza kukuita mahali wakakupa kazi kama ile.
Kabisa.
Kwa hiyo Mombasa nilipokewa vizuri, ndio maana kwingine nako nikapokelewa pia.
Kabisa.
Yes.
P Day, we ni baadhi ya wale wasanii niliweza kuona pale mwaka ukiweza kuanza pale. We ni ule msanii uliweza kuwa kwa stage moja na msanii mzuri sana, msanii bora sana kutoka TZ.
Yes.
Ulichukulia vipi ama hiyo tukio ulipata vipi yani, ulichukulia kivipi?
Mimi nilifurahi kwa sababu msanii mgeni mkubwa kama yule kuja Kenya hapa na hususan Mombasa kisha Kilifi kufanya shughuli naye, na shughuli yote ile maandalizi yalikuwa mikononi mwangu, kumpokea Mbosso, kuenda naye mpaka hotelini, kulala madansazi wake vile ataperform, sababu mwenye shughuli ile alikuwa bosi wangu na aliniamini mimi katika hali ile yote. Mimi nilisikia furaha sana, lakini pia nikamwambia bosi, nikamwambia tunapenda sana msanii wa nje akija, lakini wakati anapoondoka atengezwe mwingine wa hapa wetu awe mkubwa kama Mbosso, so that wao nao wanaweza kuita msanii kutoka Kilifi. Sio kila siku tuwe tunaita wakija, wao nao wanaweza kutuita kule kama msanii mmoja mkubwa. Na bosi wangu alipokelea vizuri, ila swala hilo hajalifanyia kazi, lakini naamini kwamba panapo muda litatendewa kazi swala hilo.
Kabisa.
Ndio.
Ehe.
Yes.
Wengi waliweza sijui ni kutopewa fursa ya kuweza kuperform pale. Niliweza kuona wengi waliweza kusema kuna baadhi ya wasanii wanapenda vile vitu cheap, yani wanapenda kufanya vitu yenye hawalipi nini donge haingii vizuri, yani hawana brand yao, wameidhalalisha vile, wanaenda kuperform bila mapeni.
Ndio. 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 Yes. Yes.
Labda unaweza elezea nini kuhusu hiyo shughuli?
Ukweli ni kwamba sitaki kutaja majina ya wasanii, lakini list bado niko nayo, message bado niko nazo.
Yeah.
Wasanii walikuwa ni wengi wanatafuta ile platform, wengi, na wale walipata ile platform ni more than 20 artists, na niliwalipa karibu sio chini ya 10,000. Wale walioingia kwa ile shughuli wanajua, na naweza wataja hata kwa majina.
Wataje tu.
Mmenielewa eh?
Ehe.
Yani nitakuwa pengine nadhalilisha, lakini watu ambao mimi mwenyewe walikuwa wanawapatia 20,000 after performance kulingana na level ya msanii.
Ehe.
Na wasanii ni wengi sana, wasanii wako karibu 10,000 Mombasa hii peke yake.
Kabisa kabisa.
Kwa hivyo platform ambayo wasanii wanatekana 20, wengine lazima watalaumu.
Kabisa.
Unaona? Na usanii si kuimba peke yake ujue, hata acrobat, hata mchoraji, hata ndugu yangu hapa mbele naona ni msanii pia.
Kabisa. Ehe.
Sasa kwa nini wale wasanii wa kuimba wanapenda kulalamika sana peke yao mpaka wanasahau pia wasanii wengine? Lakini ilikuwa vizuri, sema tu hakuna show hapa Mombasa imewahi accommodate wasanii 10,000. Utakuta wakienda wengi sana ni wasanii pengine 50. Kwa hivyo tujifunze kwamba akipata mwenzako leo, kesho utapata wewe. Ndo sanaa itaendelea mbele zaidi.
Kweli kweli. Eh.
Yes, lakini ilikuwa vizuri, wale wasanii walioperform walipata haki yao, walishukuru. Na sasa hii tunanuia Rick Ross anaweza kuja Mombasa, na akija Mombasa watu wajibrand, sije wakalaumu tena, oh P Day, mimi sio mwenye show.
Wow. Aha.
Mwenye show tu ameniamini mimi, anasema wewe panga kila kitu.
Kabisa.
Lakini na matakwa yake. Umenielewa? Kwa hivyo tuendelee kujibrand. Leo akipata mwenzako, kesho ni wewe. Hivyo ndo tunakuwa zaidi.
Kabisa.
Yes.
Na kuna ile shughuli nyingine pale, kuna story labda wasanii wanasema umoja wa wasanii hapa Mombasa uko unasumbua zaidi. Niliweza kumuona mahali naitwa nani Fat S akiweza kusema kuwa wasanii wameweza kuwa na umoja, na nikaanza nikamwona msanii mmoja pale pia aka kashifu akasema hiyo ni porojo tu. Kwako wewe, je, wasanii mmefanya mikakati ya wasanii kuwa kwa pamoja hapa Mombasa? Kwa sababu inasemekana wasanii Mombasa mko kimoja, brother.
Yeah. Wasanii kuwa kitu kimoja inawezekana. Inawezekana, lakini kuna tabia fulani paka kwanza wasanii waziwache. Kwa mfano tabia ya msanii hawataki kuongozwa, wasanii hawataki kuongozwa, kila mtu anataka kujiongoza mwenyewe. So ikiwa hivyo hatuwezi, lazima turuhusu mtu mmoja Ambaye tutasema huyu wacha tuongoze, na ndio umoja utapatikana. Kama vile marehemu alikuwa katika bidii zake na changamoto zake alituachia mziki, alituachia genre inaitwa Ziki la Nazi.
Kabisa.
Ingekuwa ni umoja, sote tushikane umoja, tuendeleze ile Ziki la Nazi, sababu ule ndo mziki wetu, yani ile ndo jina la mziki wetu. Maana sababu hapa si hatuimbi Bongo Flava, Bongo Flava ni ya Wabongo.
Kabisa.
Umenielewa? Kama vile Lingala ni ya Wazaire, kama vile dancehall ni ya Jamaicans.
Kabisa.
So sisi wa Mombasa mziki wetu na title yetu ni Ziki la Nazi. Lakini sasa tukifuata hiyo ndo tunaweza kuwa na umoja, lakini kwanza paka tukubali kuongozana, tukubali mtu mmoja achukue kipaumbele atuongoze, ndo umoja utapatikana. Lakini inawezekana, si ati swali ambalo linaweza shindikana. Yes.
Kama sasa P Day, umetupangia nini labda huu mwaka, kwa sababu tunaona mwaka unaenda kuyoyoma?
Mwaka una mambo mengi, majukumu ni mengi.
Kabisa.
Naona sasa kama watu kama sisi ambao kidogo tumekaa kwa industry, unajua inakuwa kwamba majukumu yanatuvamia sana. Lakini nimepangia vitu vizuri, niko na Delicious tayari sasa nisha release, bado iko kwa streaming platforms. Kuna Big Step video pia ambayo anytime inaweza dondoka, ishakuwa tayari, natafuta tu aina ya kuiwachia na vitu vingi. Hasa mwakani nitakuwa na Mungu akinipa nguvu inshallah nitakuwa na bwaga vitu zaidi.
Kabisa.
Yes bro.
P Day ndo msanii nimeweza kuona ameweza kuingia kwenye huu ukumbi, Ako na gari ingine nzuri zaidi. P Day. Hebu ambia wenzako labda siri, eh? Mbona wewe ndo una drive, wewe ndo msanii wa kwanza by the way. Kuona una drive bro.
Hapana, Susumila ana drive, Happy C ana drive, Masauti ana drive, Kelechi ana drive.
Aya.
Sina uhalisia sana, pengine ni gari zao ama si zao, lakini tukila tukionana naona mtu ana drive. Kwa hiyo sio mimi peke yangu, tuseme ni katika ile hali ya kujipambania na kujipigania zaidi, ili tuone kwamba tuko mahali bro. Gari haifai kuwa ni kitu kigumu sana kwa msanii yoyote Mombasa.
Kabisa mazee.
Hii mambo ya kupanda mabodaboda na mabajaji si kitu la kufurahisha, lakini paka bidii sana.
Kabisa.
Sanaa ni ngumu sana bro.
Kweli.
Sanaa ni ngumu sana ikizingatiwa kwamba mafanzi wetu pia wa Mombasa nao wameisha na mogoka. Sasa unajua watu wa mogoka hawaendi club ndugu yangu.
Aha.
Watu wa mogoka maskani zao ni hizi hizi, hata hawanunui hata bia, ni watu wa maji tu wale.
Wow.
Sasa na kujaza ukumbi lazima kwanza kuwe na crowd. Sasa crowd zetu zimeisha na mogoka bro. Kwa hiyo sasa sisi yani cost imepigwa vita kila aina, lakini inshallah Mungu atatusaidia, tutatoka, tutatoka ndugu zangu.
Manze. Manze. Kabisa kabisa. Hebu tuwapatie tu labda siri tu gari yako unaweza kuwa labda ulinunulia kama mapeni mangapi hivi, na unaweza tuambia tu labda how worthy are you from this industry of music?
Na bro, yani sema mimi sitaki kubrag sababu wasanii tunachukiana sana mpaka tunarogana na ni ukweli.
Wow.
Kwa hiyo mafanikio yangu wacha watu wanione nayo, unaona, wacha wanisikie, wacha wafanye kudhania, wacha, lakini wacha nisibrag on anything. Namshukuru tu Mungu, riziki ananipa na naishi bro. Kwa sababu tukianza kuongea detail sana, kuna watu bro wengine wanaenda wanapiga magoti kwa mbuyu kabisa, yani hakikisha na kudestroy yani, na si uongo yani, ni mambo ya ukweli haya nakwambia. So ni vizuri tu tuonane, tucheke pamoja, lakini wakuone kama upo upo tu.
Kabisa.
Wakiangalia kufaulu pengine saoni sana, yani ibaki tu kuwa siri. Manake ile kubrag sana inatuumiza baadaye mwendo wa siku. Ndio kaka.
Na baadaye huwa anasema kwanza hapa pwani wasanii wengi sana wameamini kwa ndumba, wameamini kwa babu sana, ndo at least ndo wanafanya wanaweza kubobea. Kwako je, unaamini ndumba?
Mimi ndumba siamini, lakini kwa sababu iko kwa Bible, vitabu vyote vya dini vinasema madawa ya urogi upo. Kwa hivyo ni tuamini upo, ni kwamba sisi wenyewe nasi tunamtegemea Mungu sana, ndio maana mambo mengine hayafaulu. Lakini kurogwa tunarogwa bro, sio siri. Yani ndumba inafanyika, japo mimi mwenyewe sitaki kuiamini, kwa sababu nikiamini tu itanimaliza, itanikoroga, ndio maana sitaki kuiamini kabisa, lakini ipo.
Itakukoroga kabisa. Ehe.
Yes, yes.
Labda sasa hebu tuambie, ambia watazamaji wetu pale at Van TV Media labda wanaweza kupata wapi?
Yes.
Labda kama kuna show yenye umeweza plan, tuseme hizi miezi 2 zenye zinakuja, waweze kukufuatilia kwenye hizo shows na platforms zako zingine kando na labda na YouTube.
Yes. Yes. Yes, yes, yes. Ndio. Okay, mimi kwa asiyenijua majina ni yale yale, P Day Hurricane, akamzee atemewi mate, simple shows that yani kila mtu anastahili heshima yake. Na mimi kwa mitandao yangu utanipata kama P Day Hurricane YouTube, P Day Hurricane kila mahali, Facebook, Instagram, wapi Twitter, kila mahali, Spotify, Tidal, Audiomack, kila mahali.
Na pengine niambie tu Van TV kwamba mimi nitakuwa na matukio kadha wa kadha kuanzia huu mwezi ukiisha, kwa sababu tumeachilia kazi, tunapanga kuwa na tour, tunapanga kuwa na challenges kwa TikTok kila mahali. Kwa hivyo wanifuatilie sana TikTok pale P Day Hurricane bila space, unipate pale ili tuendelee kuenjoy pamoja.
Kabisa, kabisa.
Yes.
Kama kawaida ameweza kusema pale P Day Hurricane, nenda pale kwenye media zake zote pale, so nini YouTube, Instagram, TikTok nini pale, pia Maboomplay pale manze, nenda pale mfuatilie at least huyu jamaa naona jamaa ni wa bidii sana, huyu jamaa ni wa bidii sana. At least wasanii wa pwani tuweze kuwasupport, tusiweze kuwakejeli tu. Unajua pia sisi mashabiki sisi ndio ukosea, tunajaribu tunachezesha tu wasanii wa nje pale kutoka TZ, kutoka sijui wapi wapi, baadaye tunaanza kukejeli wasanii wa pwani bila kuwapa support. Nenda pale uweze kusupport pale P Day Hurricane na mambo yatakuwa vizuri sana manze. Na let us meet in the next episode.